Mheshimiwa Mlowe, hujasema kweli leo bwana. Hakuna wa 50,000. Nilikuwa na Mheshimiwa mbunge wa Mbeya Mjini, Mheshimiwa Mbilinyi, swali la nyongeza tafadhali.
Mheshimiwa Spika, asante. Ukiacha wauguzi, Mheshimiwa Spika, ukiacha wauguzi, lakini pia wafanyakazi wengi wa idara zingine serikalini wanacheleweshewa sana mafao. Mfano ni askari magereza wamecheleweshewa, wanastaafu mheshimiwa, lakini wanakaa zaidi ya miaka 2 hawajaenda kwao, wanaganda kwenye zile kota za magereza laini, mafao hamna. Mtu kastaafu miaka 2 anadhalilika kwao Tanga, kwao Kilimanjaro, kwao wapi, hawezi kwenda kwa sababu hajapewa mafao yao wala pensheni. Sasa hii serikali inaangalia kwa jicho lipi hawa askari magereza? Kwa sababu wao wamezoea kuwasapoti polisi ambao wanatukamata, lakini wahalifu wako maeneo mbalimbali, wanakusanywa wale maeneo mbalimbali, wanapelekwa eneo moja ambalo ni magereza. Wale jamaa wana kazi ngumu sana kuwatunza mle, lakini wanafanya utumishi wao, wanakuja wanastaafu. Mtu anakaa polisi line miaka 2 hajapewa pensheni wala mafao yake. Kwa nini mnawafanyia hivi askari magereza?
Niliacha swali hilo refu liendelee, maana linatoka kwa mtu mwenye uzoefu, anazungumza vitu halisi, sio maswali ya kutunga tunga tu. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa uzoefu huo wa magereza, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, napenda kujibu swali moja la Mheshimiwa Mbilinyi kama ifuatavyo. Ameuliza kuhusu mkakati wa serikali yetu. Naomba nimwambie Mheshimiwa Mbilinyi, mkakati wa kwanza wa serikali yetu ilikuwa ni kulipa madeni yote ya michango ya mwajiri ambayo serikali ilikuwa ikidaiwa na mifuko ya hifadhi ya jamii. Na napenda kumwambia Mheshimiwa mbunge kwamba mpaka leo ninapoongea madeni yote yaliyokuwa yanadaiwa ya michango, serikali yetu ya awamu ya tano tayari imeshalipa zaidi ya shilingi bilioni 282 ili kuhakikisha wastaafu wetu wanalipwa mafao yao kwa muda mwafaka. Mkakati wa pili, Mheshimiwa Spika, ilikuwa ni kuona jinsi gani ya kuunganisha mifuko yetu ya hifadhi ya jamii ili pesa zilizopo ziweze kutumika inavyotakiwa na kuwanufaisha wastaafu wetu pale wanapostaafu. Namwambia Mheshimiwa mbunge kwamba Julai 1 mifuko yote imeshaunganishwa na sasa tuna mifuko miwili. Tatizo hili litaondoka bila wasiwasi wowote.